Kuna baadhi, unajua watu wengine wao walizoea kudanganywa kama ulivyosema. Kwa hiyo message inasema hivi: confirmed T shilling milioni 2 sent to Sofia Maiga. Namba yake ya simu kwa walionayo mnaweza mkaconfirm 0769028052. Kwa hiyo tayari muamala huko Mshikamano. Naomba tusimame tumpongeze. Tuna imani na Kembaki. Oya, oya. Kweli, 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 kweli.
Na mimi ukaniona nipo, nadhani unakuwa na imani zaidi. Na nilichokuwa nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa Kembaki, mimi huwa namuita kwamba ni mtu msikivu, na huwa naambia kikundi hiki na marafiki zangu nawaambia. Nakumbuka siku moja nilifika pale tukaongea naye, akakuagiza akasema, mwalimu ni rafiki yetu, tekeleza hiki na hiki na hiki, sehemu ambayo haiwezi. Niliongea na watu wengine tena wagombea ambao tunakutana nao leo hii wanapita pembeni, hata tusalimiani, wanaona nini? Wanaona aibu. Tumekutana na wewe siku moja Milani pale, nilikuwa nimeenda kula chakula kwa sababu ndio sehemu naweza nikala yenye hadhi. Mlikuwa na mbunge, ukaniambia mwalimu, naomba leo tutakula na nini na nyie na wewe pamoja. Maana yangu ni nini? Ni kwamba ni mtu ambaye anajinyenyekeza sana. Sasa nilikuwa nataka niseme tu kwamba kikundi hiki tunaelewa, si kwamba hapa ni wana enjoy tu, tumo tunaelewa sana, na mimi ni mmoja wapo. Na umwambie si kwamba siku moja anipigie simu tuongee, wewe mwambie pigie mwalimu namba yangu anayo, anipigie tuongee akipata nafasi. Sisi tuko pamoja naye na tutafanya kila njia ya kuhakikisha kwamba anapata kula za kutosha. Kwa hiyo nikushukuru sana, wewe unakuwa ni linking, unatuunganisha sisi pamoja na tuko tayari kwa kweli, na japokuwa mioyo ya watu wote huwezi kuiweka yote kwa pamoja, lakini tunajua kwamba asilimia kubwa tuko pamoja. Nyie ni rafiki, Kembaki ni rafiki yangu, ingawa sasa hatuna ukaribu vile, lakini wakati mwingine ukipata changamoto ukimweleza anatekeleza. Asante sana, mpelekee salamu.
Pia nipende kushukuru mbunge wetu Michael Kembaki kwa jinsi ambavyo tumeweza kumuita akaweza kufika kama mgeni rasmi, akatusikiliza hitaji letu tulilokuwa nalo kama wanamshikamano. Namshukuru pia katibu wake ambaye anafanya kazi pamoja na mbunge, ni mtu wa kujituma na kujitoa kwa ajili ya jimbo la Tarime mjini kumsaidia mbunge wetu Michael Kembaki. Hakika tunashukuru sana kikundi cha Mshikamano Mara kwa jinsi ambavyo mmeweza kutubeba na kutushika mkono kwa kile ambacho mbunge ametoa. Hakika Mungu amzidishie zaidi sana. Nipende kumwombea Mungu ambariki kwa miaka mingine 5 tena aweze kuwa kiongozi wa jimbo hili, maana mambo yake yanaonekana, matendo yake yanaonekana, kazi zake zinaonekana. Hatujawahi pata mbunge kama Michael Kembaki. Mimi toka nimeingia Tarime mjini nikitoka jimbo la Musoma mjini ambapo ndo makazi yangu yalikuwepo zamani. Nimeingia Tarime, yani nimeona mabadiliko makubwa alivyoingia Michael Kembaki. Wabunge wengi wamepita, lakini huyu ni wa pekee. Hakika Mungu ambariki na aendelee kabisa kwa jinsi ambavyo anafanya kazi za jimbo la Tarime mjini. Mungu ambariki sana. Mimi yangu ni hayo machache, zaidi nazidi kumwombea.
Yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipokee pongezi nyingi ambazo umezitoa kwa ajili ya Mheshimiwa Kembaki na salamu nyingi ambazo umezitoa kwa Mheshimiwa Kembaki, nami niwaahidi kwamba nitazifikisha kama mlivyozitoa, lakini nataka niwaambieni kwamba Kembaki anajivunia pia mshikamano kama anavyojivunia watu wengine, anajivunia pia kundi hili la mshikamano. Na ndio maana mlipomuita kwamba we mgeni wenu aliitikia, lakini pia mlipoomba kwamba mnataka milioni 2 akasema hizo hizo milioni 2 mnawapeni, maana mmeomba. Lakini angelikuwa mwingine angeweza kusema ngoja niwapeni kile ninachoona ninacho, hata kama ni kidogo tu, lakini mliomba milioni 2 na akasema nawapeni milioni 2. Na leo hii hapa napoongea hapa Tunazipata hapa hapa shilingi milioni 2 za Mheshimiwa Kembaki. Kwa hiyo kabla sijasema jambo la mwisho, nigusie mambo machache. Mwenyekiti, umeongea mambo ambayo ni mazuri na saa zako umezituma kwa Kembaki, lakini pia umedhubutu kuambia wanachama wako kwamba mitano tena kwa Mheshimiwa Mbunge Kembaki. Lakini umeenda mbali ukawaambia wanachama wako kwamba tutamuunga Kembaki kama tulivyomuunga na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Kembaki anarudi kuwa mbunge. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza kwa masikio yangu kwenye kikundi hichi mama mmoja, tunajua mama ndo wenye uchungu na mama wakishasema hiyo imeisha. Maana pia leo ni siku yao ya wanawake ambao hawaingiliwi kabisa. Mama mmoja amesema kwamba alikotoka kulikuwa na wabunge, akaja Tarime akakuta wabunge, lakini mbunge huyu Kembaki ni mbunge wa kipekee sana, hajawahi kutana na mtu wa aina hiyo. Na hiyo mama ameongea maneno akasema, sisi bado tutaenda na Kembaki. Na wanawake wakishasema kwenye familia, sisi wanaume mnajua imeisha. Hiyo imeenda. No. Kwa hiyo Kembaki huyu niungane na yule mama kusema kwamba amekuwa ni mbunge ambaye ameleta mabadiliko makubwa katika mji wetu wa Tarime, katika maendeleo yetu ya jamii, katika shughuli za kishule, taasisi za kishule. Kembaki ni mtu ambaye ukienda kwenye makanisa amegusa makanisa bila kujali imani na itikadi ya kidini. Ukienda kwa Waislamu michango yake iko pale mikubwa. Ukienda kwa Waromani michango yake iko pale mikubwa. Ukienda kwa Wasabato michango yake iko pale mikubwa. Ukienda kwa Warokole michango yake iko pale mikubwa. Hajachagua. Ukienda kwa vikundi, leo hichi kikundi, siku ile niliwaambia kwamba mlikuwa kikundi cha 40 na ngapi na nane, lakini leo ni kikundi cha 53 kinaenda kupokea kutoka kwake. Na ukiangalia wale wanaosoma taarifa za ofisi ya mbunge kwenye mitandao, na nimekuwa nikitoa sana, nimejitahidi kutoa sana, na mambo yetu ni mawazi, wale wanaotumia simu za kisasa, kile kinachofanyika tunatoa pale. Na ukiangalia pale tunaandika kabisa kama ni kikundi cha mshikamano itajulikana Kembaki alichangia mshikamano. Kwa hiyo hakuna mbambamba zile za kufunika funika, danganya danganya. Sisi mambo yetu yako wazi, si ya kudanganya. Tuepukeneni na watu wanaotuletea siasa za kuturubuni na kutudanganya. Tuombeeni uhalisia, watuambie. Watu wasiwe maarufu kupitia mitandao tu, lakini kwenye uhalisia haupo. Tutafuteni uhalisia, si kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari tuonekane, lakini uhalisia tuone. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kembaki amekuwa mfano. Sisemi kwa sababu mimi ni katibu wake. Ninaongea mambo ambayo mnayo huko mnakoishi, huko mnakotoka yapo. Ukienda kwenye mfuko wa jimbo, mfuko wa jimbo Kembaki ameweka wazi. Hayupo mbunge ambaye ameshawahi kunyambulisha mfuko wa jimbo unavyotolewa na kuweka wazi. Waulizeni wao, mfuko wa jimbo ulikuwa unaonekana, ulikuwa unafanya wapi, ulikuwa unaenda wapi? Lakini Kembaki ameingia mbunge leo, kuna mtu anajua kuna kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Siku moja nikiwa Radio Sachita nikifahamu